Kama Mungu amekubariki kupata mwanamke au mwanaume ambaye ana utu, ana busara, ana upendo ndani yake, ana ubinadamu na anajua thamani ya wewe ambaye uko naye, shukuru Mwenyezi Mungu. Say alhamdulillah. Niwaambie tu ndugu zangu, kuna watu wengi sana wanaiga mapenzi ya watu mtandaoni, mapenzi ya watu wakiona wana show love mtandaoni. Niwaambie ukweli, kuna watu mtandaoni hodari sana kuwafundisha watu jinsi ya kuishi kwenye ndoa. Kuna watu mtandaoni hodari sana kuonyesha watu jinsi gani wao wanaishi kwa furaha kwenye ndoa, lakini uhalisia hao watu hawanaga furaha. Hawanaga furaha watu, mapenzi yao yanakuwa majonzi sana. Sema tu ndo hivyo wameumbwa, yeye hana sehemu maumivu ya kuyatolea, ndo anakuja kushare na nyinyi mtandaoni kuonekana kama mapenzi yao wanavyoishi yeye na mme wake na mkewe wako mazuri. Niwaambieni, nikwambie wewe ambao utaona hii video, ukipata nafasi ya kuishi vizuri na mwanaume wako kwa kidogo na kikubwa, shukuru Mwenyezi Mungu. Nikwambie wewe dada ambaye ukipata nafasi ya kuishi na mme wako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nikwambie wewe kaka ambaye umepata nafasi ya kuishi na mke wako kwa dhiki na raha, lakini mnapata amani ya mioyo yenu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Wengi wao wa mitandaoni hawaishi maisha hayo. Msione watu wanaposti maisha yao ya ndoa mtandaoni ukahisi kwamba wanaishi maisha ya furaha. Wengine wanakuja kutafuta sehemu ya kuja kutolea maumivu yao, ndio wanaposti mitandaoni. Leo niwaambieni kitu kimoja, furaha hainunuliwi. Furaha hainunuliwi, furaha haitengenezwi na mali, furaha haitengenezwi na magari mazuri, furaha haitengenezwi na utajiri. Furaha inatengenezwa na nafasi na thamani na utu uliomo ndani yake. Leo wanaume wenzangu, mwanamke akikuheshimu, mwanamke akijitoa kwa ajili yako inatosha. Leo nikwambie mwanamke, mume wako akijitoa, anapambana na familia yake, anapambana wewe uishi, uvae, upendeze, inatosha. Ni kitu kikubwa sana la kumwombea Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu mzeke. Mimi niwaambie tu, hamna kitu binadamu ambaye hahitaji mambo mengi kama binadamu wa kike. Hakuna. Tafuta sehemu zote, nenda kokote, hakuna mwanadamu ambaye hapendi vitu vingi kama mwanamke. Unaweza ukawa na mali, unaweza ukawa na kazi nzuri, unaweza ukawa profesa, daktari, unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa, lakini mwanamke ndio kiumbe pekee kama usipompa airtime, usipompa thamani, usipomheshimu, usipomweka mbele kwenye jambo lako, usipomweka mbele kwenye maisha yako, hawezi mwanamke kuishi. Yuko tayari kuachia kila kitu. Tunayaona leo mtandaoni. Tunayaona leo. Tunayaona. Ifike pahala kuna watu mnakopi mapenzi yenu kupitia watu ambao kwenye social media. Aliyakuwa mwajui nyuma yao watu wanaishi vipi. Siku ya siku mmekuta kwamba ndoa yenu zinaishi kupitia mifumo ya ndoa za watu. Usifike huko. Ishi, tengeneza mfumo wako wa kuendesha ndoa yako. Tengeneza mfumo wako wa kuendesha ndoa yako. Isifike huko. Watu mnadhalilika, watu mnafedheheka. Huyo uliye naye ndio wako, mtendee haki, jitoe. Lakini kuna watu mnaiga mapenzi kutoka kwa mtu fulani kisa umemwona social media. Umjui my friend, umekutana naye tu. Mmekutana kama hivyo, kutana kwa daktari mnang'oa meno. Umjui. Lakini kuna watu wengine mnahisi labda mapenzi fedha, mapenzi mali, mapenzi nini. Penzi ni neno dogo sana likiwa limetawala amani na heshima ndani yake. Furaha, narudia tena, hainunuliwi. Jitahidi kutengeneza furaha kwa uliye naye. Haijalishi kama mdogo, mkubwa, una kipato kidogo na kipato kikubwa. Mheshimu mke wako. Mke mheshimu mume wako. Mpe furaha kipindi leo unaye. Muonyeshe mapenzi. Asikwambie mtu mapenzi, hata ugali na chumvi mnakula mkipendana, lakini furaha haina spare. Furaha haiwezi kwenda dukani. Nimeona nilitoe hili. Tujitahidi sana wanaume kutengeneza furaha kwa wanawake zetu. Tutaishi nao maisha yote. Tutatafuta hadi waganga. Mganga ni wewe mwenyewe na kauli zako. Mwanamke ndo kiumbe pekee ambaye atakuvumilia wewe ukiwa malaya, atakuvumilia wewe ukiwa unafanya vitimbwi, atakuvumilia wewe atakuwa unafanya kila aina ya kitimbwi. Lakini ikifika pahala mwanamke akisema nimechoka, mwanamke harudigi nyuma. Mwanamke harudigi nyuma. Akisema enough, inatosha, too much, mwanamke ndo mtu pekee utamaliza vikao wewe mwanaume vya familia, utamaliza maombi, mke wangu labda katoa na mapepo, lakini mwanamke moyo wake ukishasema basi ni basi. Kwa tunapoishi, lengo langu la madhumuni kusema haya, Tuwafanye wake zetu, tuwapende wake zetu, tuwaheshimu wake zetu, tuwape kipaumbele wake zetu. Hata kama una kidogo, una kikubwa, mweke mbele mke wako. Mtakie heri na baraka mke wako, mshirikishe. Na hata wewe mwanamke pia, Unapomwona leo mwanaume wako na hiki na kile, mtakie heri. Jamani, ya mengine si yetu, ya kidunia tu. Haya mengine ya kidunia tu, ya kidunia tu. Mwanamke ni kiumbe mvumilivu sana, anaweza kuvumilia kwa mengi sana, lakini sifiki wakati tukawatoa akili, tukahisi labda wametupenda sana, tukahisi labda wanatujinyenyekea sana, ukahisi labda apate fursa nyingine ya kutongozwa. Anatongozwa. Sio kila wewe unavyofanya umalaya uende mwanaume na yeye pia afanye umalaya. Hapana. Wengine wajituliza kwa kulinda heshima zetu sisi wanaume, kwa kutulindia sisi fadhila zetu sisi wanaume. Lakini leo ingekuwa anafanya wewe unachofanya wewe na yeye anafanya, tungekuwa unamkomoa nani? Ifike wakati wanawake wanapotuheshimu na sisi wanaume tuwaheshimu mara tatu yake. Tuwaheshimu mara tatu yake. Tuwaheshimu. Asikwambie mtu, huenda hayo leo unayoyafuata, hayo yote unayofanya, unabarikiwa, unaokuwa nayo baraka dua za mkeo nyumbani. Mkeo anaposema amin, Mwenyezi Mungu ajalie mume wangu, heri inafunguka. Lakini leo tunawachukulia kama vile watu wa reserve. Turudini kwenye kundi ndugu zangu.